Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Uhali gani mwanakomandi wa Day? Hii ni Chomoza TV, langu jina ni Kalungu Psychomotive. Leo nataka tuzungumzie kuhusu mambo matatu ya muhimu ambayo yanaweza kukupeleka sehemu ambazo haukuzitarajia kabisa. Lakini katika haya matatu kuna moja la muhimu kuliko yote. Ukielewa ya mambo hayo matatu utajikuta maisha yako yanabadilika, lakini pia unapandishwa hadhi na kuwa mtu wa tofauti. Watu wengi waliochelewa kuyafahamu mambo haya wamejikuta wakiishi maisha ya kawaida na wakijutia kutokufahamu. Kutokujua sio tatizo, ila kukubali kutokujua wakati unatakiwa ujue, huo ni ujinga. Sasa mambo haya matatu ni haya yafuatayo. Jambo la kwanza, unapotoka kwenda sehemu yoyote, unapopanga kukutana na mtu yoyote, unapokwenda kuna interview, unapokwenda kwa ajili ya kuomba tenda au jambo lolote, kukutana na wageni, vaa viatu vizuri. Good shoes will take you to places which you have never ever imagined. Vaa viatu vizuri. Watu huwa wanaanza kumjaji mtu au kumpima mtu, sawa, hadhi yake kulingana na viatu alivyovivaa. Ukivaa kiatu kibaya, watu watakuona wewe haujitambui na hujielewi. Ukivaa viatu vizuri, watu watakupa umuhimu. If you want to become a person of value, learn to wear proper shoes. Vaa viatu vizuri. Na ndio maana kuna mtu mwingine anakwambia alikupandisha akakushusha, au nitakupandisha nitakushusha. Maana yake ni kwamba anakuangalia kuanzia chini umevaa nini. Huko juu ni kwa muhimu sana, ila kwa muhimu zaidi ni viatu. Ukifika sehemu fulani unaulizia pengine maelekezo, mtu ukitaka kumuuliza ili akuamini, anaangalia viatu kwanza, huyu mtu anajitambua. Samani, sasa hizi mtu anakuangalia viatu. Nilikuwa naomba kuulizia hivi hapa ni wapi? Yaani kuna namna tu ambavyo mtu ataanza kukuangalia viatu vyako. Kwa hiyo ukiwa umepauka pauka, moja kwa moja ataona huyu mtu ana changamoto. Umeenda sehemu fulani unahitaji pengine kuomba partnership, mtu anakuangalia viatu vyako havina kiwi, anasema huyu atakuwa na shida, atanisumbua. Lakini kama ukivaa viatu vizuri, ndugu yangu, kuna nafasi kubwa sana ya kuweza kupata aueni na kupata favors mbalimbali. Kama nilivyokuambia, good shoes will take you to places which you have never ever imagined. Kwa hiyo vaa vizuri, vaa viatu vizuri, pendeza, vaa viatu vizuri. Ni heri uwe na suruali ya kawaida, lakini kiatu chako kiwe kizuri. Hakikisha unavaa viatu vizuri chini. Hata kama ukiwa unamshawishi mtu aweze kununua kitu chako, hakikisha umevaa viatu vizuri, atakuelewa. Lakini kama endapo umevaa viatu vya hovyo, huyu mtu hawezi kuelewa kirahisi. Hawezi kabisa. Kwa hiyo viatu vina maana kubwa sana kwenye maisha yetu. Jitahidi sana uvae viatu vizuri popote pale utakapo kuwepo. Jambo la pili, zingatia nywele zako. Unaweza kuwa unafuga rasta sawa, unaweza kuwa unafuga afro sawa, unaweza kuwa una mtindo wako wa nywele sawa, lakini nywele zako hakikisha ziko sawa, hata kama ni nyingi kiasi gani. Ukiwa na nywele ambazo zimevurugika, watu wanaweza kuhisi umechanganyikiwa. Lakini ukizipangilia katika mpangilio unaovutia, ni rahisi mtu kuweza kukuamini na kuona wewe mtu nadhifu. Chana nywele zako, tafuta brashi, tafuta chanuo, zichane hata kama ni ndefu. Usiseme oh, sijui sikuwa na muda wa kujiandaa, maanake unaonekana ni mtu ambaye hauko makini. Chana nywele zako. Kwa mdada, hakikisha nywele zako unazifumua na kuziosha. Wadada wengi sana huwa hawaogi kichwani. Kwa hiyo unakuta mara nyingi vichwa vyao vinanuka. Sasa tusifikie huko. Jitahidi kwa kadri unavyoweza usafishe nywele zako. Tengeneza nywele zako. Na hata unapokuwa pia umetengeneza nywele zako, hakikisha nywele zako haziibui maswali. Unaenda kwenye sehemu ambazo ni official, alafu nywele zako za rangi rangi kichwani, sio bendera, sio nini, mara umeweka sio piko, sio vitu gani, mambo yaani kuna changamoto zipo hapo. Mtu kaweka bleach. Kila mtindo wa nywele lazima uendane na mazingira. Kwa hiyo hakikisha nywele zako ni nadhifu, lakini pia unachagua mtindo wa nywele kulingana na eneo. Usitumie mtindo wa club na bar kwenye maeneo ambayo ya kiofisi. Watu watajiuliza maswali na watahisi wewe sio mtu sahihi wa kufanya nao kazi. Jambo la muhimu lingine, ili la mwisho, ni kucha zako. Unapokuwa unazungumza na mtu na unatumia vidole na mikono, jitahidi kucha zako ziwe safi. Umeona eh? Kucha ziwe safi, sio kucha chafu chafu. Unashika nini? Unafanya kazi ya kuuza mkaa? Hamna. Sasa kwa nini unachafuka sana? Okay, anyway, upo kazini umechafuka. Baada ya kazi kucha chafu. Watu wataanza kuhisi wewe unajikuna pengine hata sehemu nyeti. Kwa sababu ndio maana kuna watu wengine hawapendi kuwasalimia watu kwa kuwashika mikono. Jitahidi kucha zako ziwe nadhifu. Tafuta nail cutter, uwe unakata kucha zako. Kucha zako pia zinatafsiri usafi, kwamba huyu mtu huenda anajitambua, kucha zake ni safi. Safisha kucha zako za miguuni na za mikononi. Sio unakuwa na kucha ndefu kama jini. Hii sio sawa. Unakuta mtu vidole vyote kucha zake zimekatwa, ila kimoja kucha ndefu. Ya nini? Punguza kucha zako. Kuna maeneo mengine ili upunguze maswali, hakikisha kila kitu kipo smart and standard. Ili utaepusha maswali kwa watu wanaokutazama au watu wanaokutarajia. Kwa hiyo ni mambo matatu. Cha kwanza, viatu vyako viwe vizuri. Cha pili, nywele zako ziwe safi. Tatu, kucha. Alafu mambo mengine ya kuongezea muonekano, sijui na nini, marashi, ni vitu vya ziada sana. Lakini hivyo vitatu nilivyokuambia inabidi uvizingatie. Ukifanya hivyo, kesho na kesho kutwa utakuja kunishukuru na kusema asante kwa kuweza kunifungua akili. Kwani baada ya kuyafahamu hayo na nilipoamua kuyafanyia kazi, niliona mambo yanabadilika. Na imani haya yatakuwa yamekusaidia kwa uchache sana. Mimi sina ziada kufikia mpaka hapo. Naitwa Kalungu Psychomotive, ni follow Instagram, nenda pia katufollow kule Instagram kwa jina la Chomoza, nenda pia kanifollow kule X, kanifollow TikTok, nenda kanifollow katika platform zote kwa jina la Kalungu Psychomotive, na subscribe YouTube ili uweze kuwa kwanza kuweza kupata mafunzo yangu mbalimbali. Lakini pia vile vile unaweza ukaendelea kutufuatilia Chomoza kwa kuweza ku turn on notification na kushare taarifa na watu wengine ili waweze kujifunza zaidi maarifa haya ambayo wewe umeyapata kwa bure hapa Chomozani. Kama unahitaji vitabu vyangu vya afya akili, ujuzi watu na kuwa unachotaka, unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba yangu ya simu ambayo ni 07 55 25 60 39, 0755 25 60 39. Nilikuwa na Evans nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine, sina la ziada. Kwa heri.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.